Amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele ya microphone yetu ya Holly Official, eh? Donc nikwambie tu kama mambo ni sawa, tena mambo iko mzuri kabisa, eh? Wandugu wapendwa, tunaendelea tu kuwaambia ya kwamba mambo iko bien na delegation yetu ambayo inakuwa kukatana imeanza kujielekeza sasa kwenda kule kwa wamama ili kwamba ipate kuwafundisha kufanya mandazi na nini vyote, ili kwamba wakati dans le camp de danger mtu anaweza kujisaidia. Donc tuliona kama ni mzuri tufanye initiative ya kufundisha wamama kufanya ile mandazi, na hapa kabisa ni mzuri tena ni mzuri sana, na kuwaonesha gisi banaweza kulima ka kilimo kadogo ka lengalenga kunyumba, Donc kanaweza kulima kilimo kidogo, wanaweza kulima kilimo kidogo kwenye nyumba, na hapa inaweza kuwa mzuri sana kabisa. Wandugu wapendwa, Kolomboka na wapenda Kolomboka anataka kabisa sote tuwe pamoja kabisa, maana hapa leo Goma, Goma bisodo, Goma bisodo mwa usiku wa leo kabisa, Goma bisodo inaacha rage, ni kusema kamvula kalinyesha busiku, lakini kule ngambo za Mugunga Kajede kule ewane bom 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 ziliacha rage. Mimi nakwambia mwele mvula bajama balipigwa sa nyoka, mimi nakwambia balipigwa sa nyoka na wengine balitwaliwa na kule chef de quartier wa Mugunga, naye balimunyorosha, balimubeba kabisa. Mpaka sasa hivi hatujajua biko namna gani. Bablessés ni bamingi na bamort iko 35 mort ya M23 na magari zilikia batwala mwelele magharibi tu gari zilibatwala, lakini selon source yetu nyeko ndani mu siège inatuambia kama bwana 35 kabisa, mambo ni danger. Nikwambie tu kama bitu vinayoyoma kabisa muzuri sana wa ndugu zangu, ambayo kabisa tunaendelea kuwapatia moja kwa moja. Vitu viko bien ndugu zangu, vitu viko mzuri kabisa. Mtasikia cha mtema kuni. Mulizani kama mulisha kamata Goma, kumbe amuya kamata Goma. Goma amutaikamataka. Ili niko nabambia Goma amuya ikamataka. Muko njo munachezea njo kule ma BDGL, munachezea kule ma mpaka ku entrée ya président mais quartier Ndosho kupanda kule bongo yenu Njoni munapita mu ma route principale, amutapita katikati eju munayoya kama cha mtema kuni. Alongolaka soni Nzambe alola ye asalaka na ngonga na tango na ye. Alongolaka soni Nzambe alola asalaka na ngonga na ye. Enye muko mnazania se mambo inalala. Batoto ya Nyiragongo biko banafanya kazi bwana, batoto ya Nyiragongo biko banatenda basalaka mosala na bango. Bana ya Nyiragongo bravo vraiment, CMC bravo, bazalendo bravo, batoto yetu bravo, paske inafaa kabisa baone kama mambo iko mzuri sana. Tunasalimia bandugu yote ndani ya familia yetu ya Tusapoti Holly Official. Tunasalimia mambo Kavugwa kabisa, tunasema jambo. Tunasalimia Fikiri Buhendwa, tunasema jambo. Tunasalimia dada yetu Burundi huko, tunasema jambo kwako. Tunasalimia Papa Theophile, Papa Theophile, tunasema jambo na wewe kule kwenye huko. Tunasalimia Bashige Ndusha, tunasema jambo Papa Bashige. Tunasalimia Aline Birembano. Tunasema jambo kabisa huko mahali ambapo unapokuwa Mama Amza, jambo. Aha, tunasalimia wengi sana Didier Bianga, tunasema jambo sana kule kwenye uko Papa Didier, habari yako ha? Donc tunasalimia watu wengi sana bwana, nyote tunawasalimia kwa majina yenu na tunasema kabisa asalaka na ngonga na ye njo Mungu ule Mungu njo anakuwaka vile, na mjue kama maombi mko mnaomba haikufe bure na haipite bure. Nikwambie tu kama Mugunga vitu vilikuwa grave kabisa, biligongana Mugunga, biligongana kabisa mwaibu siku. Donc bilianza tangia 19h30 njo bilianza mpaka 22h kabisa, ilikuwa ni bing dang bing bing ka ka ka, yani baligongana make moya bien, lakini mwele ma 2h 3h yenye balipigana kabisa, vitu vilikuwa bien mpaka saa hii Mugunga kungali boga kabisa ya sana tena ya sana. Donc ni kusema Mugunga moto ezali me bazalendo balipita na rudia mu place yabo kabisa. Hapa nakwambia kama kwa sasa kuna mafasi zenye M23 kukanyaga ni ndoto. Kuko mafasi mwi Goma hapa kwenye M23 ikanyagake na haiwezi pima juu nabo banayua makali ya chui gisi iko juu kitu kama kuko kitu kienye M23 bagaoko banaogopaka njo bawaza waza banaogopa batoto ya mama, yani nikwambie kama kitu moya banaogopa kudunia, banaogopa njo batoto ya mama, sababu banaya kama batoto ya mama kazi yabo kabisa ni kubomola bichwa yabo. Yani nikwambie tu kama mambo ni danger, mambo ni hatari ndugu yangu. Naona kabisa vitu viko mzuri sana ndani yetu, na mpige mikono kabisa, mwendelee kabisa kushangilia watoto wa mama, sababu wao wako wanafanya kazi kabisa. Nikwambie tu kama jana ilikuwa maarme lourd, mage zilipiga, ma 1000.50 zilipiga, mabom zilipiga, ima ma grenade hizi zilitupiwa sana jana, na hata nilisikia grenade tatu, nilisikia na rokete kabisa moya boom. Nikasema mara bitu vinakuwa nguvu sasa. Donc ilianza kwanza ni rokete gi, nikasema iko saa kama ni nani ni kitu gani, tukazania kama akose ni radi njo inapiga. Kidogo nilisikia kaka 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 kaka, tukasema bitumbe baandika kule ng'ambo ya Mugunga kule bitu vinaanza. Nikwambie kama kila kitu kyote kiko na mwanzo na kiko na mwisho, na tunajua kama bitu yote vitaenda tu vizuri sana tena sana kabisa, bila shaka hatuna boga na hatutakuwa na boga, maana tunajua kama Mungu iko upande wetu, na Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa jili yetu ama atakuwa juu yetu? Na hapa ni hakuna kabisa, la hasha, hakuna kabisa. Nikikwambia tu kama mambo imebadilika kabisa huko Nord Kivu kabisa. Nikwambie tu kama kwa muda huu tuko tunaongea hapa kabisa, Bitumba e Bitumba Bitumba, mi nakwambia kabisa wa M23 walipata cha mtema kuni katika usiku wa leo. Ile njoo kabisa information yetu ya leo kabisa, walipata cha mtema kuni usiku wa leo. Ile nikwambie kama ni kweli, sio uongo, hakuna hata uongo mmoja ambayo iko pale, ni kweli katika yote, balipata vya kwabo kabisa eh.
Papa, bonjour. Ndiyo, ndio tunapunguza ibada. Ndio papa, hakuna kenye Mungu anashindwa. Mungu yeye Anafanya kila kitu chote anakifanya kinakuwa kia salama na kinakuwa kia amani. Hata tuacha ataendelea tu kuwa pamoja na si na ataendelea kutusaidia, maana yeye ndio tu mwaminifu.
Ndiyo.
Hatuwezi choka kuomba na hatuwezi choka kumuita.
Ndiyo.
Ikaanza nyesha, manake zilianzia Mugunga. Mugunga walipata déséquilibre ya batu. Tuko tunasikia kwanza kule kumugunga se batu wamekufa nani abo wamekufa sana juu bali bashitukia bali bashitukia bametoka kule mpaka na Mumuja kumekuwa déséquilibre. Mumuja nako kulikuwa déséquilibre, make mabombe zetu tulikuwa tunasikia hazikukuwa mabombe za mbali, zilikuwa za umu umu mwetu Mgoma.
Hazikuwa za mbali,
Lakini wamepata cha mtemakuni Usikie tu wamekufa ovyo.
Bana.
Wamekufa ovyo, manake wameshitukia njo aliwapangia ku na ile ku imefanya nini, imevala mwili, Wamesikia sosi hizo, nasikia sosi leo biko banalia sana.
Inavala mwili. Wandugu wapendwa, nawaza nyinyi wenyewe mnasikia, Mnasikia mambo gisi iko. Huyu ni mama yetu ambayo kabisa ametupatia mwanzo na mwisho jinsi mambo ilikuwa kule ng'ambo za Mugunga. Na watu wa Nyiragongo walisikia, watu wa Ndosho walisikia, na watu wa BDGL walisikia, lakini watu wa entre ya presida wa hawakusikia, na watu wengi sana hapa muvile centre ya Goma hawakusikia, sababu ilikuwa ni bitumba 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 kule ng'ambo ya Ndosho Kajede kupanda kabisa mpaka kule Mugunga, kule kwa mama Olive kule vitu vilikuwa danger, mimi nakwambia mpaka saa hii vitu vingali abia kuwa mzuri sana. Donc nikwambie tu kama wazalendo waliattaquer kwa walifanya kamushitukia, donc walifanya ile système ya kamushitukia balifanya système ya kamushitukia kabisa huku ng'ambo ya Mugunga huko, bila kwambia Mugunga baligungana kule kabisa, jina njo mutu. Donc unaona batu banaishi Mugunga kule banaweza kukwambia Mugunga iko kabambi, lakini hapa Kajet donc Mugunga ukishatambuka tu nani donc ukishatambuka parking ya Rutshuru ya Masisi, ukishatambuka parking pale ku station Simba, kule Ndosho kule, ukishatambuka tu ku station Simba unaendelea unafika pale ku barulage ya zamani, unafika pale ku barulage ya zamani pale unakuwa Mugunga. Donc unaanza ona sasa bitumba gisi ilikuwa danger mu barabara. Mimi nakwambia ilikuwa ni danger jana usiku, gari hazikupita ng'ambo ya kule. Ni kusema ya kwamba mambo inaendelea kuwa mambo makali tena makali sana, na hatutaogopa kitu, hatutaogopa kitu puisque il faut na il fallait bitu donc kieleweke. Donc ni kusema Goma Bukavu, il faut bitu bieleweke kabisa, il faut bitu bieleweke Goma Bukavu. Faut bitu bieleweke Mugoma na Mubukavu kabisa, mambo ieleweke vizuri sana tena sana kabisa, sababu watu walikuwa wamezoea, yani walikuwa wamezoea, wamesema no, unaona bazalendo nini. Ifo sasa bitu bianze sasa, bianze gongana hako sasa. Général Muzalendo Makanaki Kasimira John est prêt déjà pour rejoindre Bukavu et Goma. Kitawaka sasa. Kipya est toujours Le gouverneur Jean-Jacques Purusi est mis en garde. Sauf changement à la dernière minute, gouverneur Jean-Jacques Purusi est attendu à Kinshasa. On ne blague pas avec les Wazalendo. Fatshi Béton. Ndio. Jean-Jacques banamuita kwanza Kinshasa kidogo, aende aexpliquer le magari zenye alisema ni magari za kutoka wapi na zilitokea munjia gani, mu avion gani, mu zilitoka fasi gani kusudi iende kule Uvira. Jean-Jacques anenda uliziwa. Na mie siko napenda sana kusema juu ya Jean-Jacques juu mimi najua kama aba babwana bote ni ba antivaleur. Donc ni kusema ni batu benye biko banatumikia Kabila mu niveau yote. Unaona Kabila alikuwa sha préparer sana, donc alikuwa alisha préparer bale bachishambo bote bale bote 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 balikuwa bamwizi ya Kabila. Batoto yetu ya Bukavu na Goma, mukuwe tayari kuvita na musiogope kitu. Mutadénoncer kila mtu mwenye alitumikaka mu rébellion. Ni mimi Makanaki Kasimira John njo minasema aksanti na Mungu atuchunge shiboti. Partage kabisa muzuri sana hii video kwa watu wengi. Huyu ni Makanaki Kasimira John. Nikwambie tu kama balitwala M23 leo banaipiga mzuri Mugunga na banainyang'anya maarmes zinafika kuma PKM za hii modèle, nouveau modèle ya PKM za majumelles, donc ni ma PKM, kuko PKM 194 KG, fabriqué par ini fabrication yake iko wapi? Ini fabrication ya Russe. Donc ni zile za majumelles, zile mabunduki zimwa za danger ziko sophistiquées, balizinyang'anya M23 na bazalendo kabisa, banabaonyesha kama film haiko bongo. Ona maarmes baba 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 yenye biko mu groupe bashaona na waza, Wazalendo banyang'anya maarmes hizi kabisa, zilikuwa armes saba za nguvu, donc ilikuwa ni maarmes saba za nguvu zenye balitosha mu mikono ya wa M23. Kulikuwa PKM nouveau modèle na ma PKM ARC zile za manani matako ya mbao, zile njo zenye na zenye balinyang'anya kabisa, ziko nguvu sana, maana ni masophistiquées arme, ni arme lourd njo banazita ma arme lourd. Jana zilipika hapa, mimi nakwambia busiku batu benye biko kule Mugunga, pole sana, Jana zilipika Mugunga. Mugunga ni mu ville ya Goma. Mugunga ni mu ville de Goma, iko mu Karisimbi, iko mu Karisimbi, commune ya Karisimbi na wazia Mugunga iko mu commune ya Karisimbi. Njo vile vitu biko, mimi nakwambia danger ezali. Coalition ya Red Tabara na M23 na Twirwaneho banapata tena cha mtema kuni jana. Donc ni kusema banapata cha mtema kuni kabisa. Haiko tu Mugunga njo walipigana, walipigana na Rumangabo. Rumangabo nako jana tena kulipitikana masasi ya mingi sana. Njo hii donc affrontement entre les coalitions M23 Twirwaneho Red Tabara contre les Wazalendo dans les chaînes de montagnes Mitamba surplombant la route numéro 5 da chefferie de Bafuliru, dont Rurambo, Kahololo et Murungu. Vraiment, les ennemis ont perdu plusieurs éléments, dont leurs officiers supérieurs et subalternes. Banapata ka mtemakuni tena kule nako banapata cha mtemakuni kabisa huku ngambo za Rurambo, Kahololo, Murungu. Hapa kabisa mambo iko butamu sana hapa mu chefferie ya Bafuliru hapa. Donc ni kusema bana tafutaka gisi gani banaweza dévier bapite huku baende huku, lakini mambo inakuwa matamu sana. Donc ni kusema biko banapata banaona kama Kongo ilizala banaume papa, hakuna blague. Mungu awabariki sana. Ponda subscribe.